Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yaqulu shaykhuna al-'allama المحدث الدكتور عبد الله بن عبد الرحيم البخاري في رسالته ما هي السلفية، قال الإمام أبو المظفر السمعاني رحمه الله تعالى: ومما يدل على أن أهل الحديث هم على الحق أنك لو طالعت جميع كتبهم المصنفة من أولهم إلى آخرهم قديمهم وحديثهم مع اختلاف بلدانهم وأزمنتهم وتباعد ما بينهم من في الديار وسكون كل واحد منهم قطرا من الأقطار، لو طالعت لوجدت في بيان الاعتقاد على وتيرة واحدة. أحبتي في الله، hapa Sheikhuna Abdullah ibn Abdul Rahim Al-Bukhari hafidhahullah akiwa anaendelea kuelezea thabati ya ahli sunna wal jamaa kwamba manhaj, mfumo wenyewe wa manhaj salafi una thabati, hauteteleki na wala haubadiliki. Haubadiliki kwa sababu ya zama, wala haubadiliki kwa sababu ya matatizo, wala kwa sababu ya sehemu, bali yenyewe ni manhaj ambayo imepokelewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni manhaj ambayo haibadilishi ile mipango yake, kwa sababu ni mipango kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia vile vile ahlul manhaj haqqan, walioishika manhaj kweli kweli, maneno yao ya zamani na ya sasa hayatofautiani, hayabadiliki kwa sababu ya sehemu au kwa sababu ya zama, wala hayabadiliki kwa sababu ya matatizo au kwa sababu ya kadha, bali maneno yao ni yale yale. Mtu anapokuwa katika raha na anapokuwa katika shida, maneno yao na mwenendo wao na manhaji yao ni ile ile ambao wanaisema wakati wa raha, ndio hiyo hiyo wanaisema wanapopata shida, na ndio hiyo hiyo wanaisema wakiwa safarini na wakiwa wako mjini, kila eneo. Hiyo ndiyo manhaji yao, kwa maana la yataghayyar. Kwa hiyo hiyo ndiyo athabat ndani ya manhaji, hii ndiyo athabat. Sasa al-Imam Abul Muzaffar as-Sam'ani rahimahullah anasema, wa mimma yadullu ala anna ahla al-hadith hum ahlu al-haq, hum ala al-haq, miongoni mwa dalili zenye nguvu zinazofahamisha kwamba ahlul hadith ndiyo wamesimama katika haki, ndiyo ambao wako juu ya haki. Annaka law tala'ta jami'a kutubihim al-musannafa, kwamba lau kama utavisoma vitabu vyao vilivyoandikwa vilivyotungwa, min awwalihim ila akhirihim, tokea wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao. Yani ukasoma vitabu vya mtu wa mwanzo katika masalafi mpaka mtu wa mwisho, qadimihim wa hadithihim, wa zamani na wa sasa, ma ikhtilafi buldanihim wa azminatihim, pamoja na kutofautiana miji yao na zama zao, wa tabaudi ma bainahum min ad-diyar, na umbali unaopatikana kati yao, yani katika miji yao, wa tabaud ma bainahum, na ule umbali unaopatikana kati yao, fi diyari, katika miji na nchi, wasukuni kulli wahidi minhum qataran min al-aqtar, na kukaa kila mmoja katika taifa miongoni mwa mataifa au bara katika mabara.
Kila mmoja utakuta au mtu anakaa nchi katika nchi, kutoka nchi hii kwenda nchi nyingine ni mbali. Lau twala'ta, lau kama utasoma vitabu vyao vya maulama pamoja na ule umbali wao, wajadtahum fi bayani al-i'tiqadi ala watiratin wahida, utawakuta wao katika kubainisha itikadi wote wanapita katika namna moja. Ala watiratin wahida, wanapita katika namna moja, wa namatin wahid, na mwenendo mmoja. Utakuta mambo ni yale yale anayoyasema aliyoko mashariki ndio yale yale anayoyasema aliyoko magharibi, na ndio yale yale anayoyasema aliyoko kaskazini, na ndio hayo hayo anayoyasema aliyoko kusini. Ni yale yale, la yataghayyar, hayabadiliki. Yajruna fihi ala tariqatin, wao wanapita katika masala hayo, katika manhaji hiyo kupitia njia la yahiduna anha, hawapindi katika hiyo njia, hawafanyi haida, wanapita katika njia moja. Wala yamiluna fiha, na wala hawapindi katika njia hiyo. La yamilun, hawapindi, hawaiachi hiyo njia. Qauluhum fi dhalika wahid, utawakuta kauli yao ni moja. Masalafi wote wa duniani nzima, dunia nzima wote, walio hai na waliokufa, kauli yao ni moja. Wa fi'luhum wahid, na kitendo chao ni kimoja, vile vile vitendo vyao. La tara bainahum ikhtilafan, hukuti kati yao kuna tofauti. Labda ukaenda kule ukuta wanasema hivi na wengine wanasema vile, na wao wanajinasibisha na manhaji salafi. La, huwakuti katika hiyo hali. Wala tafarruqan, wala kukuta kama kuna mgawanyiko, umegawanyika fi shay'in ma, katika kitu fulani, huwezi kukuta. Hukuti hawa wamebadilisha na hawa kadha, abadan abadan. Utakuta wao wamesimama katika jambo moja na wanahusiana kufanya jambo moja. Anayechomoka katika hiyo namna, wanamwambia hapo umeacha msimamo wa salafu, rudi katika msimamo wa salafu. Kwa hiyo utawakuta wao wanapita kitu kimoja, wa in qalla, hata kama ni kidogo, hata kama ni kidogo. Bal law jama'ta jami'a ma jara ala alsinatihim, lau kama utakusanya yote ambayo yamepita katika ndimi zao na midomo yao, wanaqaluhu an salafihim, na ukakusanya yale yote ambayo wameyatamka na kuyanukuu kwa wema wao waliotangulia, kwa maulama wao waliotangulia, wajadtahu kaannahu jaa min qalbi wahid, utawakuta kana kwamba hayo maneno yao yote yamekuja katika moyo wa mtu mmoja. Hivi ndivyo walivyo masalafi. Hukuti kuwa wana tanaqud, wana mgongano, hapana. Utakuta maneno ya watu wengi ni kama vile ameyasema mtu mmoja. Wajara ala lisani wahid, na amepita katika ulimi mmoja wa mtu mmoja. Wa hal ala alhaqi dalilun abyan min hadha, hivi haki kweli ina dalili ambayo ya wazi kuliko hii? Haki ina dalili ya wazi kuliko hii? Hakuna. Na hivi ndivyo walivyo masalafi. Na kwa nini masalafi wamekuwa katika hali hii? Kwa sababu manhaji yao ni manhaji ya sadatu tabi'in, wale wabora katika tabi'in, manhaji ambao wameichukua kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na masahaba hiyo manhaj wameichukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni manhaji ambayo ina isnadi muttasil, ni manhaji ambayo isnadi yake ni muttasil, barabara yake inaungana moja kwa moja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii inahitaji mtu azingatie, ajue kwamba masalafi ndio ambao 100% wako katika haki. Masalafi wao 100% ndio ambao wamesimama katika haki. Lazima hilo mtu alizingatie. Kutokana na nini? Kutokana na kwamba manhaji yao ni manhaji moja, haina kule kugawanyika, wala haina nini, wala haina kwamba wao haina tofauti, wala maneno yao hayana mgongano au ma ila dhalika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Afala yatadabbaruna alquran, hivi hawa hawaizingatii Qur'ani? Hivi hawaizingatii Qur'ani? Walau kana min indi ghairi llah, lau kama utaizingatia hii Qur'ani, lau kama ingekuwa inatoka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangekuta kuna tofauti na migongano mingi na mabadiliko mingi. Lakini unakuta Qur'ani la yatanaqadh, Qur'ani haigongani, haigongani hata kidogo. Na hii ni dalili ya kwamba Qur'ani imethibiti katika haki. Waqala ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote na wala msitofautiane, msifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizokuneemesheni juu yenu. Idh kuntum a'da, pale mlipokuwa maadui. Faallafa baina qulubikum, Allah subhanahu wa ta'ala akaunganisha kati ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nyinyi nyote ni ndugu. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, innaka la tajid ahla al-kalam, kuonyesha kwamba watu wengi mara nyingi huwa wanagongana katika maneno yao na fatwa zao, huwa wanagongana, na ikiwa hiyo ni dalili ya kwamba wao maneno yao ni ya batil, tofauti na as-salafiyin ahli al-hadith. As-salafiyun ahli al-hadith wao hawagongani. Kwa nini? Kwa sababu manhaji yao ni moja, ni manhaji ambayo tayari mfumo wake ni al-ilahi, mfumo wake umetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mfumo ambao malezi yake na mpangilio wake umetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Sheikh al-Islam wakati anazungumzia watu wa falsafa ahlul kalam akasema ni aktharu nasi tanaqulan, utawakuta hawa ahlul kalam wana wingi wa kuhamahama, min qawlin ila qawlin, kutoka kwa kauli kuelekea kwenye kauli nyingine. Utamkuta mara yuko kwenye kauli hii, mara yuko kwenye kauli nyingine, mara kauli hii, mara kauli nyingine, wanakuwa wanahamahama. Hao ndo ahlul kalam, wanakuwa wao wanahamahama. Wajazman bil qawli fi mawdi', na wanakuwa na wingi wa kukata kauli katika maudhi fulani. Wajazman binaqdihi, na wanakuwa wanakata moja kwa moja kwa kuipinga. Hii ndio hali walivyo ahlul kalam na watu wa falsafa, na ndio hali ya mahizbi sasa hivi, kama jana tulivyoelezea kisa cha wale wanaharakati namna walivyo, kwamba yeye anaweza akasema kauli na akaitolea ushahidi mkubwa kabisa, akaitolea ushahidi mkubwa na akakata moja kwa moja, na akaja baadaye hiyo kauli akaipinga, akakata moja kwa moja bila kusema kwamba mimi niliwahi kusema hivi, kwa sasa nimedhihirikiwa na hivi. Tumeelewana hapo? Hasemi hivyo, au kusema nilikuwa nimekosea, kwa sasa nasema hivi ndo sahihi. Hapana, ile anaisema kwa kukata na ile nyingine yopinga anaisema kwa kukata. Anakuwa na ndimi mbili, anakuwa na ndimi mbili au ndimi tatu, zote zinatofautiana. Kwa hiyo hivi ndivyo alivyo. Wa takfiri qailihi fi mawdhin akhar, na kumkufurisha mwingine anayeisema hiyo kauli katika sehemu nyingine. Utakuta hiyo kauli aliyoisema kwa kukata, anamkufurisha mtu ambaye ameleta kinyume chake, anahama kisha anamkufurisha mtu ambaye amechukua ile kauli ambayo yeye alikuwa anaisema zamani. Hivi ndivyo walivyo watu ahlul falsafa. Wa hadha dalilun ala adami alyaqin, hii ni dalili ya kutokuwa na yaqini. Hamna yaqini na yale mambo mtu anayefanya. Kwa nini? Fa inna al-imana kama qala fihi, hakika imani kama alivyosema fihi Kaisar, kama alivyosema Kaisar ambaye ni maliku Rum, Kaisar ni maliku Rum, Herakla, lamma saala Abu Sufyan, alipomuuliza Abu Sufyan amman aslama, kuhusiana na wale ambao wamesilimu. Herakla alipomuuliza Abu Sufyan kuhusiana na wale ambao wamesilimu, alipomuuliza maa nabii sallallahu alaihi wasallam, alipomuuliza kuhusiana na wale ambao wamesilimu pamoja na Mtume, kwamba vipi hali ya wale ambao wamesilimu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal yarji'u ahaduhum minhum An dini, je, kuna yoyote ambaye anaacha, kuna yoyote ambaye katika wafuasi wa mtume ambaye anaacha katika wao an dini, anaiacha dini yake, suqtatan lahu, kwa sababu ya kumchukia mtume sallam au kuichukia dini yake, baada an yadkhula fihi, baada ya kuingia. Hivi umeona wale ambao wameingia katika Uislamu na wakamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu yoyote ambaye ameuacha Uislamu kwa sababu ya kumchukia mtume au kuichukia dini ya Uislamu? Qala la, akasema hapana. Qala wakadhalika al-iman, yule Herakla Kaisar akamwambia vile vile iman, idha khalata bashashatuhu alqulub, inapokuwa sasa imechanganya ili bashashi yake nyoyo, ile imani inapokuwa imechangamka ikazidi na kuongezeka kwa mtu, basi la shakka kwamba mtu hawezi kurudi, hawezi kuichukia. La yaskhatuhu ahadun, hawezi kuichukia mtu yoyote. Mtu akiingia katika imani kama imechanganyikana na moyo, ile bashasha yake wama ila dhalika, haiwezekani mtu akaiacha hiyo dini. Na hii ni dalili ya ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wa haki na kwamba yeye jaa min indillahi azza wa jal, kama imekuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla. Walihadha qala ba'd salaf, na ndio maana wamesema baadhi ya salaf wema waliotangulia, Umar ibn Abdul Aziz au ghairuhu, alisema Umar ibn Abdul Aziz au mwingineo, man ja'ala dinahu ghardan lilkhusumat, mwenye kujalia dini yake, kwamba ni sehemu ya mijadala na mabishano, mwenye kujalia dini yake ni gharadhan lilkhusumat, kwamba ni eneo la nini? Ni eneo la mijadala na mabishano. Akthara tanakula, atakuwa na hamahama mara kwa mara, mara utamkuta yuko katika ibada, mara utamkuta ni ikhwani, mara utamkuta ni sufi, mara utamkuta ni kadha. Kwa nini? Kwa sababu hakuijengea dini yake katika kitabu na sunna. Dini yake hajaijengea katika kitabu na sunna, dini yake ameijengea katika nini ya ikhwata, katika mijadala. Yeye anaishi katika mijadala mbalimbali, hajaijengea kwenye kitabu na sunna. Wa amma ahlu sunnah wal hadith, ama ahlu sunnah wal hadith as-salafiyun, hawa masalafi, fama yu'lamu ahadun min ulamaihim, hajulikani yoyote katika wanachuoni wao, wala salihi amatihim, wala yoyote katika watu wema, rajaa qattun ala an qawlihi wa i'tiqadihi, kwamba aliwahi kurudi milele abadan kwenye kauli yake na itikadi yake. Huwezi kumkuta salaf kwamba eti ameacha itikadi yake ambaye ameipokea kwa masahaba, haiwezekani. Bal hum a'zamu an-nas sabran ala dhalik, bali wao ni watu wa kubwa katika kuwa na subira, wao ni watu wenye subira kubwa katika hilo, wanasubiria katika itikadi yao na manhaji yao, huwa hawahamihami. Wa in imtuhinu bi anwa'i almihan, hata kama watapata mitihani mbalimbali, hata kama watapata mitihani mbalimbali hawahami. Naona hata kama watapewa mitihani ya aina mbalimbali, utakuta bado wao wanathibiti katika hii manhaji. Iwe ni mitihani ya dunia, iwe ni mitihani ya kukosa vitu katika dunia, kukosa mishahara, kukosa kazi, iwe ni mitihani ya aina mbalimbali, utawakuta wao as-salafiyun tangu zama mpaka sasa wanafanya subira, hawajisalimishi kwa watu wa batil kwa sababu ya kutaka dunia, hawaiachi haki kwa sababu ya kutaka dunia, bali wao wanafanya subira. Na hivi ndivyo ambavyo anatakiwa awe salafi, hivi ndivyo alivyo. Hata wakipigwa, wakibezwa, wakitukanwa, wakitengwa, kwa sababu wametengwa kwa sababu ya hii manhaj, wao wanafanya subira, wanafanya subira kwa kuambatana na hii manhaj na kugandamana na hii manhaj ya wema waliotangulia. Wafitnu bi anwa'i fitan, hata kama wakifitiniwa kwa aina mbalimbali za fitna. Wa hadhihi halul anbiya, na hii ndiyo iliyokuwa hali ya manabii wa atba'ihim min almutaqaddimin, na wafasi wao katika wale waliotangulia.
Kwamba wao walikuwa wanafanya subira, walikuwa wanafanya subira ayuha alahibba, wa ka ahli al-ukhdud wa nahwihim, kama vile walivyokuwa wale watu ambao waliadhibiwa katika mahandaki, ambao ulichimbwa mahandaki na mashimo, wakawa yamewekwa moto, watu wanaingizwa humo ndani kwa sababu ya kumfuata nabii katika manabii wa Allah au kufuata haki katika haki alizokuja nazo nabii miongoni mwa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walisubiri. Wengine walikuwa wanachemshwa kwenye mafuta, inawekwa pipa la mafuta hapo au bonge la sufuria kubwa la mafuta, mtu anaingizwa katika yale mafuta yale, anaingizwa kabisa ili aiache haki. Mtu anashikamana na haki, haiachi haki kwa sababu ya adhabu. Watu walikuwa hawaiachi haki, walikuwa hivyo hivyo wanafanya subira, hawaiachi haki. Haifai wasalafi akaiacha haki kwa sababu eti ya dunia, eti kwa sababu hajapata unga wa kula mchana au mchele wa kula usiku, au chapati za kula asubuhi. Haiwezekani kusala kama hilo akaacha haki kwa ajili ya mambo kama hayo, abadan. Haiwezekani akaacha manhaji kwa sababu ya kukosa chakula au kukosa nini, haiwezekani. Anapambana kwa kadri ya uwezo wake mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ajalie yale matatizo aliyopata ampe faraja. Anaendelea kufanya subira, na hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Hawakuwahi kuambatana na mahizbi wala watu wa bid'a kwa sababu eti wamekosa miongoni mwa mambo ambayo wameyakosa. Walikuwa wanavumilia, wanashikamana na manhaji yao mpaka wanakufa, wanakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wao wamethibiti katika manhaji. Wakasalafi hadhihi al-umma min as-sahaba, na kama vile walivyokuwa wema waliotangulia katika masahaba, watabi'in na tabi'in wa ghairihim min al-a'imma, na wengineo katika maimamu. Wa bil jumla, na katika jumla, fathabat, kuthibiti katika hii manhaj, walistiqrar, na vile vile kutulizana na kujikita fi ahli alhadith wa sunna, kwa watu wa hadithi na sunna masalafi, adhafu ma huwa inda ahli alkalami wal falsafa, ni mengi mno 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 kwamba wao wanathibiti katika haki, hawatetereki kama vile ambavyo wanavyotetereka watu wa maneno na watu wa falsafa. Ahlul falsafa na ahlul kalamia wanatetereka sana na kuhamahama sana, kama tulivyotaja kuhusiana na hawa alhizbiyun, namna vile ambavyo wanakuwa wanatetereka. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika hii manhaji salafi na tujalie tuwe ni wenye kuifuata hii manhaji, kwani hii manhaji ni haki, ni manhaji ambayo imetoka kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo wameipokea kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kisha amesema Sheikhuna al-Allama al-Muhaddith الدكتور عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى: النقطة السابعة، نقطة يا سبعة، الخاتمة، hitimisho. Al-khatima ni hitimisho. Wa fiha kalimatu mudhi'a, kuna maneno mazuri yenye kutoa mwanga, kuna maneno mazuri ambayo yanatoa mwanga. Anasema Sheikhuna Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahullah, marra ma'ana ayuha al-ahibba, imepita pamoja na sisi enyi vipenzi, fi hadhihi al-jawlati al-mukhtasara, katika hizi hatua na hizi nashat, hii nashat ambayo ni mukhtasar, hii hatua ambayo ni fupi, takdiratu muhimma, zimepita takdiri muhimu na maazimio muhimu. Yajibu ala almar'i alharisi ala najati nafsihi, ni wajibu kwa mja ambaye anapupa juu ya kuiokoa nafsi yake, wafakakiha, na yule ambaye anataka aikomboe nafsi yake na moto, aikomboe na bid'a, aikomboe na uzushi, aikomboe na matatizo ya duniani, aifanye nafsi yake ibaki kuwa huru. Yoyote yule ambaye yuko katika hali hii, inatakiwa luzumu ma dallat alayhi min at-tamassuk bil amri al-atiq, inabidi alazimiane na yale ambayo imejulisha kwayo katika kushikamana na jambo la tangu, jambo kongwe. Tushikamane na jambo kongwe na amri kongwe. Ni jambo gani hilo ambalo ni kongwe? Tariqi salafi al-ummati salih, kushikamana na njia ya wema waliotangulia wa umma huu, wema waliotangulia wa umma huu, lazima tushikamane na hilo. Yoyote yule ambaye anataka aiokoe nafsi yake, yoyote ambaye anataka aiokoe nafsi yake ashikamane na jambo la zamani, ashikamane na jambo kongwe. Nalo ni lipi? Ni kushikamana na mwenendo wa wema waliotangulia, as-salaf as-salih. Ashikamane na hilo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman kana yarju liqa'a rabbih, na yule ambaye anataraji kukutana na Mola wake, falyamal amalan salihan, basi afanye matendo yaliyokuwa mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala asishirikishe katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Ashikamane na Allah, ashikamane na Mtume Muhammad sallam, ashikamane na mwenendo wa salaf as-salih. Waqala subhanahu, na amesema subhanahu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na imekuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni kigezo chema, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa kila ambaye anataraji kukutana Allah subhanahu wa ta'ala, anataraji mazuri kwa Allah, anataraji Allah amwepushe na moto wake, na anataraji kwamba ipo siku ya mwisho. Wa dhakara Allah kathira, na akawa amemtaja Allah subhanahu wa ta'ala sana, akawa anamtaja Allah asubuhi na jioni, anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa adhkari mbalimbali alizozifundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama anataraji hilo, basi amfanye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ni kigezo chake chema. Mtume alayhi salatu wasalam ni uswatun hasana li hadhihi al-umma, ni kigezo chema alayhi salatu wasalam kwa umma huo. Sote tunabidi tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo kioo chetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kioo chetu ambaye tunatakiwa tumtazame tuweze kuyatengeneza mambo yetu na kuyarekebisha makosa yetu. Wa huna azidu ala ma sabaq, na hapa naongezea katika yale yaliyotangulia. Naqalahu naqluhu anil a'imma, naqluhu anil a'imma min hadhihim, nukuu yake ni nukuu kutoka kwa maaima, nukuu yake ni kutoka kwa maaima, kule kuhimiza kwao, wa hathihim, na kuhamasisha kwao, wa amrihim, na kule ile amri yao, biluzumi tariqi salaf salih, ya kulazimiana na njia ya wema waliotangulia. Kalimati nayirati mudhi'a, na nukuu maneno yenye kutoa mwanga, nayirat, maneno yenye kuangaza, nayirat maneno yenye kuangaza, mudhi'a yenye kutoa mwanga. Nadhkuru biha, tunayataja haya maneno, idhi dhikra tanfa'u almu'minin, kwa sababu ukumbusho utamfaa mu'min. Famin dhalik sa'ala ahadu ummali al-imam Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, aliuliza mmoja wa watumishi wa al-Imam Umar ibn Abdul Aziz, Khalifatu ar-Rashid Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah ta'ala, aliulizwa na mmoja wa wafanyakazi wake, aliulizwa na mmoja wa wafanyakazi wake kuhusiana anil ahwa, kuhusiana na mambo ya bid'a na uzushi na mambo ya matamanio. Fakataba ilayhi qailan, akamwandikia akiwa anamwambia, amma ba'd, ama baada ya utangulizi, fa inni usika bitaqwa Allah, hakika mimi nakuhusia umche Allah, waliqtisadi fi amri, na ujitahidi katika amri yake, Wattibai sunnati, na ujitahidi katika kufuata sunna zake. Wa sunnati rasuli, yani kufuata mwenendo wake, wa sunnati rasulihi, na sunna za bwana mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa tarki ma ahdatha almuhdithun, na kuacha yale walioyazua wenye kuzua, baadahu, baada yake, mimma jarat bihi sunnatu, ambao wamezua kwa kuacha sunna zake, kwa kuacha sunna zake. Wakafu muanata, na wakawa wameacha yale mambo yake na maelekezo yake, wakaleta uzushi. Kwa na kuhusia ushikamane na mwenendo wa Allah na sunna za bwana mtume, na uachane na uzushi ambao watu wameuzua. Fa alayka biluzumi sunna, juu yako na kushikamana na sunna. Fa innaha laka biidhnillahi isma, kwa sababu ukishikamana na sunna, fa innaha, hakika sunna, laka biidhnillah, inayo kwako wewe biidhnillahi azza wa jalla isma, kinga. Sunna itakukinga na upotevu, sunna itakukinga na bid'a, sunna za bwana mtume zitakukinga na machafu ya aina mbalimbali, itakukinga na adhabu ya akhira. Wa'lam anna an-nasa lam yuhdithu bid'atan, natambua kwamba watu hawajazua bid'a illa waqad madha qablaha ma huwa dalilun 'alayha, isipokuwa imepita kabla yake dalili juu yake. Yani wao hawaleti bid'a yoyote wanaoileta isipokuwa kabla yake kuna dalili ambayo itaijibu hiyo bid'a na kuibomoa na kuikata hiyo bid'a. Wa ibratun fiha, na kutakuwa kuna mazingatio ambayo tayari yashatangulia kuhusiana na hiyo bid'a. Bid'a ya aina yoyote, iwe bid'a ya maulidi, iwe ni bid'a ya talqini, iwe ni bid'a ya khitma, iwe ni bid'a yoyote ile ambayo inakuja, isipokuwa kabla yake kuna dalili ishatangulia kwa lengo la kuikata na kuifuta na kupambana na hiyo bid'a na kuivunjilia mbali hiyo bid'a, na kutakuwa kuna mazingatio tayari yashatangulia kuhusiana na hiyo bid'a. Fa inna sunna inma sannaha man alima ma fi ikhtilafiha min al-khata, hakika sunna ameiweka yule ambaye amejua kuhusiana na kwamba mwenye kuiacha hiyo sunna, man alima ma fi ikhtilafia, ameiweka hii sunna mwenye kujua kwamba kubadilisha na kuiacha hiyo sunna min al-khata, kwamba ni katika makosa, wazalal na kuteleza, walhumq na upumbavu, wataammuk na kufanya tashaddud, kuwa na shida. Kwa hiyo hii sunna aliyeiweka anajua kwamba ukishikamana nayo unasalimika, lakini ukiacha utakosea, utakuwa mpumbavu, utaleta ukali na uzito katika dini. Faradha linafsika maradhiya bihi alqaumu lianfusihim, kwa hiyo iridhie nafsi yako yale ambayo wameridhia watu kwa ajili ya nafsi zao. Iridhie nafsi yako kwa kushikamana na sunna na mwenendo wa salafu salih, kama vile ambavyo salafu salih waliridhia kufanya mambo hayo. Iridhie nafsi yako ifanye yale yale waliyofanya Mtume na masahaba bila kuongezea, kama vile wao masahaba walivyoridhia wakafanya yale yale waliyofanya wao na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe ridhia kufanya hayo hayo. Fa innahum as-sabiqun, hakika wao ndio waliotangulia katika khairi, khairi zote umetangulia wamezifanya. Wa innahum an ilmin waqafu, hakika wao katika elimu wamesimama. Wa bibasarin nafidhin kafu, na katika elimu na mtazamo ambao unabitisha wakawa wamestopu hapo hapo. Ule utambuzi na elimu, ule utambuzi na elimu na mazingatio yenye kupita, basi wao wakawa wamesimama katika hali kama hiyo, na wewe simama hapo hapo. Walahum kanu ala kashfi al-umuri aqwa, na wao walikuwa katika kuweza kuyatambua mambo na kufumbua majambo na kuyatatua, wana nguvu kubwa.
Ndivyo walivyokuwa asalafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in. Wa bifadlin fihi law kana ahra, na vile vile kwa fadhila nyingi lau kama zipo wao walikuwa wanapupia. Hakuna fadhila yoyote isipokuwa wao wameifanya, walikuwa wanapupia kufanya mambo ya kheri. Fala in kana alhuda ma antum alayhi, wallahi lau kama uongofu ni yale mliokuwa nayo nyinyi katika mambo ya bid'a na uzushi, lau kama huda na uongofu na istiqama ni yale mliokuwa nayo nyinyi, laqad sabaqtumuhum ilayhi, laqad sabaqtumuhum ilayhi, nyinyi mtakuwa mmewatangulia wao. Yani wewe ulete uzushi, ulete jambo ambalo wao hawajalifanya, basi wewe umewatangulia. Na hilo jambo ambalo haiwezekani, kwa sababu Allah amesemaje? Amewaita ni as-sabiquna al-awwalun, kama wao wametangulia wa mwanzo, yani wametangulia katika zama na wametangulia katika khairi, kwa sababu wao wana as-sabq, ni kama vile mmeshindana, wao wakawa wameshinda, wao wameshinda, wana as-sabq. Kwa hiyo nyinyi kwamba itokee khairi muwe ni wenye kuifanya kinyume chao, abadan haiwezekani. Mtakuwa nyinyi mmewatangulia katika hiyo khairi, mtakuwa sasa nyinyi mna khairi kuliko wao, na hilo jambo ambalo haliwezekani. Wala in qulta, lau kama utasema inma uhditha ba'dahum, hakika yale ambayo yamezushwa baada yao, ma ahdathahu illa man ittaba ghaira sabilihim, hajayazua isipokuwa yule ambaye amefuata njia ambayo sio ya wao masahaba. Waraghiba binafsihi anhum, na akawa ameiachanisha nafsi yao na wao, ameiachanisha nafsi yake na wao, kwamba yeye hataki kuwafuata wao salafu salih. Ikiwa hali ni hiyo, laqad takallamu fiha bima yakfi, hakika wao wamezungumza katika hiyo bid'a aliyoizusha kwa yale mambo ambayo yanatosha. Wao salafu salih wamemzungumzia huyo aliyeleta hiyo bid'a na uzushi, na hata vile vile maulama ya kwa mambo ambayo yanatosha, kwa dalili ambazo zinatosha. Wawasafu minhu ma yashfi, na wakamsifia huyo mtu aliyeleta bid'a mambo ambayo yanatosheleza kabisa. Fama dunahum mukhassirun, yule aliyekuwa si katika wao, fama dunahum, asiyekuwa wao katika masahaba, muqassirun, huyu ni mzembe. Asiyekuwa wao masahaba, yeye ni mzembe. Haiwezekani ukafanya amali kama amali ya masahaba, haiwezekani. Asiyekuwa katika wao masahaba, yeye ni mzembe, matendo yake hayakamilika. Wama fawqahum muhassirun, na yule ambaye anakuwa juu yao basi anakuwa amedhibiti kila kitu, anakuwa amedhibiti kila kitu. Lakini laqad qassara dunahum aqwamun fajafu, hakika wamezembea kufata msimamo wa masahaba watu, fajafu, wakaacha matendo na amali na wakaacha Uislamu. Ima wakauacha Uislamu moja kwa moja au wakauacha kwa namna fulani. Laqad qassara dunahum aqwamun fajafu, walifanya uzembe wasiokuwa wao masahaba, yani wale wa chini yao walifanya uzembe wa kuwafata wao masahaba, fajafu, wakaacha amali. Kule kuacha kufuata manhaji ya masahaba, walipoacha wakafanya uzembe kuifuata manhaji ya masahaba, wakawa nini? Wakawa wafanyaje? Wakawa wameacha amali, wakaacha kufanyia kazi Uislamu kama ulivyokuja. Watamaha anhum akharuna faghalu, na wengine wakataka wafanye zaidi kuliko masahaba. Sisi tunataka tufanye zaidi na tuongeze mengine ambayo hawakuyafanya. Wakafanya ghuluu, wakapitiliza moja kwa moja katika Uislamu waliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale walioacha wakasema sisi hatutaki manhaji ya masahaba, wakapuzia, wakaacha kufanya amali na kufanyia kazi Uislamu kama ulivyokuja. Na wale ambao wasema sisi tunataka ziada, tufanye kama vile ambavyo hawajafanya wao na kadha na kadha, wakapitiliza moja kwa moja, wakafanya ghuluu. Wa innahum, hakika wao masahaba, wa innahum, hakika wao masahaba, baina dhalika, wako kati na kati, Kati ya wale ambao wamepitiliza moja kwa moja mipaka, wamevuka kabisa, na kati ya wale ambao wameacha kufanya amali wakawa wamepuuzia na kufanya uzembe. Naona, kwa hiyo wao wako kati na kati, na wao la ala hudan mustaqim, na wao wameshikamana na uongofu ulionyooka, wao katika njia iliyonyooka, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa na wewe ukitaka kuwa katika msimamo wao, kuwa kama wao masahaba, ni lazima ushikamane na njia yao na njia iliyonyooka. Nukuu ya pili anasema al-Imam Muhammad ibn Muslim az-Zuhri rahimahullah ta'ala, anasema kana man madha min ulamaina yaqulun, kana man madha min ulamaina yaqulun, walikuwa wale waliopita katika maulama wetu wanasema. Kana man madha min ulamaina yaqulun, walikuwa wale waliopita katika maulama wetu wakisema al-i'tisamu bisunnati najah, kushikamana na sunna ni kuokoka, ni uokovu, ni kuokoka na bid'a, ni kuokoka na maasi, ni kuokoka na uchafu mbalimbali na matatizo ya aina mbalimbali. Ukishikamana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama utaokoka na moto hapa duniani, utaokoka na bid'a na shirki na kufru na uzushi na maasiya. Wal ilmu yuqbadu qabdan sari'a, na elimu inachukuliwa na kunyokolewa haraka sana. Elimu inachukuliwa, tusome manhaji ya salaf na tushikamane nayo, kwa sababu tusiposoma elimu tujue inachukuliwa, na elimu inachukuliwa kwa kufa maulama. Maulama wakifa wanakufa na elimu zao. Kwa hiyo tusome na tuitawanye ilmu, tuieneze ilmu. Kila mmoja kiwango chake alichokipata cha ilmu akieneze katika miji na vijiji, kila eneo. Fabinashil ilmi thabatu dini wa dunya, kuitawanya ilmu na kuisambaza ni kuthibiti dini ya Allah, itaendelea kuthibiti na dunia pia itapatikana. Ukilingania hii dawa, hii ilmu ya haki ambayo imethibiti katika kitabu na sunna kwa maelekezo na mafundisho ya wema waliotangulia, basi dini itathibiti katika nyoyo za watu na dunia yao wataipata. Allah atawapa tamkini katika ardhi kwa sababu ya kushikamana na hii manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi dhahabi alilmi, na kwa katika kuondoka ilmu, dhahabu dhalika kulli, ni kuondoka hayo yote. Yote hayo yataondoka kwa sababu ya kuondoka ilmu. Kwa hiyo lazima tushikamane na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya wema waliotangulia as-salaf as-salih. وقال الإمام ابن حبان رحمه الله تعالى في مقدمة الصحيح، katika mukaddima wa sahihi yake anasema inna fi luzumi sunnatihi tamama salama, hakika katika kulazimiana sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ukamilifu wa amani, ndio ukamilifu wa kusalimika. Utasalimika na bid'a, shirki, uzushi, matatizo, maasiya, utasalimika. Wajimaa alkarama, na ndio mkusanyiko wa karama na mambo mazuri yote yatakusanyika kwako kwa sababu ya kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala tutfa'u surjuha, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haizimwi taa zake. Taa za sunna na nuru ya sunna haizimwi. Nuru ya sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haizimwi kabisa, na taa zake hazizimiki. Wala tudhadu hujjatuha, na hoja zake hazibatilishwi. Haiwezekani mtu akaleta hujja ni nzito kuliko sunna, haiwezekani. Man lazimaha usim, mwenye kulazimiana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakingwa, Allah atamkinga.
Atamkinga na shirki, atamkinga na bid'a, atamkinga na maasiya, atamkinga na kupotea, atamkinga na dhalal. Wa man khalafaha nadim, na mwenye kuikhalifu sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atajuta, atajuta hapa duniani, atajuta akhira. Kwa nini? Kwa sababu idh hiya alhisnu alhasin, kwa sababu sunna ndiyo ngome, ndiyo ngome ambayo imedhibitiwa vizuri, ndiyo ngome ambayo imedhibitiwa, ndiyo ngome ambayo imejengwa kwa umakini zaidi na ikaimarishwa. Sunna ya Bwana Mtume ni ngome iliyoimarishwa. Kwa hiyo hutetereki ukishikamana na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waruknu al-hakim, na ndiyo nguzo iliyokitwa vizuri. Alladhi kana fadluhu, ambayo alladhi bana fadluhu, ambayo ule ubora wake umedhihiri kabisa. Ni ngome ambayo imekitwa kuanzia chini ikasukwa vizuri na ikawa imeimarika. Wa matnun, na si hivyo tu, hii sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imeimarika. Wa matnun habluhu, ni kamba ambayo imeimarika. Man tamassaka bihi sad, mwenye kushikamana na hii sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa mtukufu, atakuwa mtukufu. Mwenye kushikamana na hii sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mtukufu fi dunya wal akhirah. Wa man rama khilafu, wa man rama khilafa, na mwenye kukusudia kinyume cha sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume cha hii kamba ya sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bad atakwisha, atakwisha kabisa. Falmutaalliquna bihi ahlu saadati fil ajil, wenye kushikamana na hii kamba ya sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio watu wa saada. Saada fil ajili, watapata saada na furaha ya haraka. Wenye kushikamana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watapata saada ya haraka. Walmaghdubutuna baina al-anami fil ajil, na wataonewa choyo wale wenye kushikamana na sunna ya Bwana Mtume wataonewa choyo kati ya viumbe huko baadaye siku ya Kiyama. Alkhalaiq kulluhum, viumbe wote watawaonea gere, watawaonea choyo, watatamani lau kama na wao wangekuwa miongoni mwa wale walioshikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huu ndio ubora wa kushikamana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kushikamana na kamba ya sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقال الإمام Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah, anasema kwenye kitabu chake Dhammi al-Muwaswasin, Dhammi al-Muwaswasin, anasema wa fi ittiba'i sunnah barakatu muwafaqati shar'i, katika kufuata sunna kuna baraka ya kuenda na sawa na sheria. Katika kufuata sunna kuna baraka ya kuenda na sawa na sheria. Wa ridha rabbi subhanahu, na kuna kuridhiwa na Mola Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rafu darajat, na kupandishwa daraja. Wa rahatul qalb, na furaha na raha ya moyo. Wa da'atul badan, wa da'atu madha albadan, na ule uzuri na mandhari nzuri ya mwili. Wa targhimu shaytan, wa targhim madha ash-shaytan, na kule kumfedhesha shaytan, kumfedhesha shaytan kwamba ametoka patupu. Wasuluku as-sirat al-mustaqim, wasuluku madha as-sirat al-mustaqim, na kupita katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo mtu atakuwa ni mwenye kupata yani mambo hayo, kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Atakuwa ameiwafiki sheria na ameridhiwa na Allah, na daraja yake itapanda na moyo utapata furaha, na vile vile mandhari na ya mwili wake na kiwiliwili chake na ile furaha na ile saa ya mwili wake itapatikana. Na si hivyo tu, kumfanyia targhimu sheitani, kwamba sheitani atatoka patupu, sheitani atatoka hali ya kuwa ni mwenye hasara, kumhasirisha sheitani na kupita katika njia iliyonyooka. Waqala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, aqrabu al-wasaili ila Allah, wasila na njia ya karibu ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, njia nyepesi asairu ila Allah, njia nyepesi ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mulazamatu sunna, ni kulazimiana na sunna, walwuqufu ma'aha fi dhahir wal batin, na kusimama pamoja na sunna katika dhahiri na batin, yani katika ule muonekano wa nje na ule muonekano wa ndani. Wadawamu liftiqari ila Allah, na kudumu kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, wa iradatu wajhihi, na kutaka uso wake, wahdahu, yeye peke yake, bil aqwali wal af'ali, kwa maneno na vitendo. Hiyo ndo asairu ila Allah. Kwa yule ambaye anataka aelekee kwa Allah, basi kama anataka aelekee kwa Allah kwa moyo uliosalimika, njia iliyokuwa ni ya karibu ni kulazimiana na sunna za Bwana Mtume na kusimama nazo kwa dhahir na batin, na kudumu kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka uso wake kwa kuwa na ikhlas, kumtakasia amal, lakini si hivyo tu katika maneno na katika vitendo. Wama wasala ahadun ila Allah, wama wasala ahadun ila Allah, hakuna yeyote ambaye amefika kwa Allah subhanahu wa ta'ala illa min hadhihi thalatha, isipokuwa kwa haya mambo matatu. Waman qada anha ahadun, na hakuna aliyeacha haya mambo matatu, hakuna yeyote aliyeacha haya mambo matatu illa min qita'ihi anha au an ahadiha, isipokuwa kwa kuacha, kwa kujikata na haya yote au katika moja yake. Ukiacha yote huwezi kufika, ukiacha moja yake huwezi kufika pia. Yani ili ufike kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa moyo wako umesalimika, inabidi ulazimiane na sunna, usimame nayo kwa dhahir na kwa batin, udumu kumtegemea Allah na uwe na ikhlas katika maneno na katika vitendo. Kwa hali kama hiyo, wewe ndiye ambaye utafika kwa Allah hali ya kuwa umesalimika. Waqala al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala fi kitabihi Fadlu ilmi salaf ala ilmi al-khalaf, anasema fa afdalu al-ulumi fi tafsiri al-Qur'ani wa maani al-hadith, bora ya elimu katika kuitafsiri Qur'ani na maana za hadithi, wal kalami fi al-halal wal haram, na maneno yaliyozungumzia halali na haramu, ma kana maathuran an sahaba, ni kusimama na yale ambayo yalikuwa yamepokelewa kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, watabi'in na tabi'in wa tabi'ihim, na wale waliowafuata biihsan, kwa wema, ila an yantahiya ila thamani a'immati alislam, mpaka iende iishie katika zama za maimamu wa Kiislamu almashhurina almuqtada bihim, ambao ni maarufu, ambao wanafatwa, alladhina samainahum fima sabaq, ambao tumewataja katika jumla zilizopita. Anasema, anaendelea kusema, anasema fadhabtu ma ruya anhu, kudhibiti yale yaliyopokelewa kwao, fi dhalika, katika hilo, katika manhaji zao, afdalul ulumi, ni elimu iliyokuwa bora, ma tafahumihi, pamoja na kufahamu, wa taalluqihi, na kufungamana, Watafaquhi fihi, na kuwa na fiqhi katika hayo. Tumeelewana hapo? Yani bora ya ilmu ni zile elimu walizokuwa nazo, uzifahamu, ufungamane nazo na uwe na fiqhi nazo zile elimu zao. Naam, naam, naam. Wa taaqulihi, na kuziweka akili, yani kwa maana kuzifahamu, kuzitia katika akili. Watafaquhi fihi, na kuwa na fiqhi katika mambo hayo, elimu zao. Wama hadatha ba'dahu min at-tawassu'i, na yale ambayo yamezushwa baada yao katika ile tawassu'i ya watu, katika watu kule kuongezea, kufanya wingi katika kuongezea mambo katika Uislamu. La khaira fi kathirin minhu, hakuna khairi katika mengi miongoni mwa hayo yaliyozushwa, hayana khairi. Illa an yakuna sharhan likalami yataallaqu bikalamihi, isipokuwa labda iwe ni sherehe ambayo inasherehesha na kuweka wazi maneno yao. Likalami yataallaqu bikalamihi, inaisherehesha maneno ambayo yanafungamana na maneno yao. Wa amma ma kana mukhalifan likalamihim, ama yale ambayo yanaenda kinyume na maneno yao, fa aktharuhu batil, mengi yao ni batil, au la manfaata fihi, au hayana manfaa, yani mengi yao hayana manfaa. Fala yujadu fi kalamihim, fala yujadu min kalami man ba'dahum min haqqin illa wa huwa fi kalamihim mawjudun, hakuna haki ambayo inapatikana katika maneno ya wale waliokuwa baadhi ya wema waliotangulia, isipokuwa katika maneno yao kuna haki ambayo ni bora. Wa huwa fi kalamihim mawjudun, nayo inapatikana katika maneno yao. Yani hakuna haki ambayo wanaisema wale waliokuja baada ya salafu salih isipokuwa inapatikana kwa salafu salih. Fa awjad lafdhin, lafdhi iliyokuwa ni fupi, wa akhsaru ibaratin, na ibara iliyokuwa ni mukhtasar. Lafdhi ambayo ni fupi na maneno ambayo ni mukhtasar na ibara ambayo ni mukhtasar. La yujadu fi kalami man ba'dahum, haipatikani katika maneno yaliyokuwa baada yao, min batilin, katika batil, illa wa fi kalamihim ma yubayinu butulana, isipokuwa katika maneno ya salafu salih kuna maneno ambayo yanabainisha batili yake, liman tafahamahu, kwa yule mwenye kuyafahamu haya maneno ya salaf, wataamalahu, na kuyatia na kuyazingatia. Utakuta iko hivyo kwamba hakuna kheri yoyote na hakuna ufahamu mzuri wowote ambao watakuja nao waliokuja baada ya salafu salih, isipokuwa huwa hayo mazuri na hiyo kheri inapatikana kwa wema waliotangulia. Wayujadu fi kalamihim min almaani albadi'a, inapatikana katika maneno ya salafu salih, katika maneno ambayo ni mazuri ya hali ya juu, katika maneno ambayo ni mazuri, wal maakhidh aldaqiqa, na wayujadu min kalamihim min almaani albadi'a, inapatikana kwenye maneno ya wale waliokuja baada ya salaf katika maneno mazuri, wal maakhidh aldaqiqa, na makosa ya ndani, ma la yahtadi ilayhi man ba'dahu, yale ambayo watu hawawezi kuongozeka waliokuwa baada yao, wala yulimu bihi, na wala mtu hawezi kuyajua kabisa, hawezi kuyajua, yani hawezi kuyafahamu. Faman lam ya'khudh al-ilma min kalamihim, tunarudia tena hii ibara, hii dhamiri inarudi kwa salafu as-salih. Wayujadu min kalamihim, inapatikana kwa maneno ya wema waliotangulia, min al-maani, katika maana albadia mazuri, wal maakhidh ad-daqiqa, na zile istinbatat na faida za ndani, wal maakhidh ad-daqiqa, na faida za ndani, ma la yahtadi ilayhi man ba'dahum, zile faida na zile maana ambazo hawawezi kuongozeka katika faida hizo na maana hizo waliokuwa baada ya wema waliotangulia, hawawezi kuzipata. Wala yulimu bihi, na wala hawezi akazifahamu wala kuzitilia umuhimu wala kuzichomoa wala kuzifanyia istinbat wala kuzitaamal, hawezi. Faman lam ya'khudh al-ilma min kalamihim, yote yule ambaye hajachukua ilmu katika maneno ya wema waliotangulia, fatahu dhalika alkhair, hii khairi itampita kulluhu yote, ma yaqau fi kathirin min albatil, pamoja na yale ambayo yanatokea Katika wingi miongoni mwa batil, mutaba'atan liman ta'akhkhara anhum, kuwafuata wale ambao wamekuja baadaye kwa ambao wamekuja baadaye wakaja baada ya wema waliotangulia, wale ambao wametaakhar anhum, ay yani salafu salih, ambao wamekuja baada ya salafu salih. Yani ukiwafuata wale ambao yani mutaakhirin, ukaacha kufuata salafu salih, utakuta kwamba wewe zile khairi zinakukosa. Wayahtaju man arada jam'a kalamihim, anahitajia yule ambaye anakusanya maneno yao, ila maarifati sahihi min saqimihi, ajue maneno ambayo ni sahihi yanayonasibisha kwa wao kiusahihi, min saqimihim, kwa maneno ambayo yanasibisha kwa wao kwa uongo. Wadhalika bimaarifati aljarh wa ta'dil, na hivyo kwa kujua jarh na ta'dil, ajue masala ya jarh na ta'dil wal ilal, na masala ya ilal, na haya ni katika mustalah alhadith. Faman lam ya'rif dhalika fahuwa ghairu wathiqin bima yanquluhu fi min dhalika, yoyote yule ambaye hajalitilia maanani, hajawa na thika na hili kwa yale ambayo ameyanukuu, faman lam yathiq, faman lam ya'rif dhalika, ambaye hajayajua hayo, fahuwa ghairu wathiqin, hatakuwa amesadikisha bima yanquluhu min dhalik, kwa yale ambayo yananukuu kwao au katika hilo. Yani lazima ujue zile ilal, ujue kwamba haya maneno niliyonukuu kwamba yao ni an-naqdu sahih an salafi salih, kwamba ni nukuu zilizokuwa sahihi kutoka kwa wema waliotangulia. Wayaltabisu alayhi haqquhu bibatilihi, itajichanganya kwake yeye haki kwa batili yake, yani haki itajichanganya na batili, atashindwa namna ya kupambanua. Wa fi zamanina yata'ayyanu kitabuhu, wa fi zamanina yata'ayyanu madha kitabatu kalami a'immati salaf. Katika zama zetu inaainika kabisa na inakuwa ni muhimu sana kuandika maneno ya maimamu viongozi wa salafu salih almuqtada bihim, kuandika maneno yao ambao yani tunawafuata, ambao wanafuatwa. Katika zama zetu ni vyema kuandika maneno ya wema waliotangulia, mpaka yaandikwe maneno ya wema waliotangulia ila zamani Shafi'i, mpaka katika zama za Imam Muhammad bin Idris Shafi'i na Imamu Ahli Sunna Ahmad bin Hanbal na Ishaq ibn Rahoya na Abi Ubaid Al-Qasim Sallam. Waliyakun al-insan ala hadari, na mtu awe na tahadhari mimma hadatha ba'dahum, atahadhari na ugopi yale ambayo yamezuliwa yanakuzushwa baada yao. Fa innahu hadathun ba'dahum hawadith, fa innahu hadatha ba'dahum hawadith kathira, hakika imezuka baada yao mambo mengi sana yamezuka, bid'a nyingi zimezuka. Fallah asal, Allah subhanahu wa ta'ala muomba biasmaihi alhusna, kwa majina yake mazuri, wa sifatihi alulia, na sifa zake za juu, ayuwafiqana jami'an, atuwafikishe sote, atupe tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah, kwa yale ambayo anayapenda na kuyaridhia, wa ayaj'alana, na tujalie Allah subhanahu wa ta'ala mubarakina ainama kunna, tuwe ni wenye kubarikiwa popote tulipo, wa ayuthabitana ala alislam wa sunna, na tuthibitishe katika Uislamu na sunna, wa ayuqi wa ayaqbidana ilayhi ghaira maftunin, wa ayaqbidana ilayhi ghaira maftunin, na atufishe Allah subhanahu wa ta'ala tufe bila kufitiniwa kwa fitna ya shirki, fitna ya ukafiri, fitna ya bid'a, fitna ya maasi. Wa ayulhiqana biibadihi salihin, na atukutanishe Allah na waja wake wema. Innahu jawadun karim, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa ukarimu, samiu mujib, na ni mwingi wa kusikia dua na ni mwingi mwenye kujibu. Wa sallallahu wasallam, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amsalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa baraka ala rasulillah, na ampe baraka mtume wetu Muhammad alayhi wasallam, wa ala alihi, na ali zake, wa sahbihi, na masahaba zake.
Waman tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, na wale ambao wamewafata masahaba kwa wema mpaka siku ya mwisho. Walhamdulillahi rabbil alamin. Na kila sifa njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa viumbe. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'inna wa la tu'in alaina wansurna wa la tansur alaina wahdina wa yassir al huda lana wansurna ala man bagha alaina. Allahumma ij'alna laka shakirin laka dhakirin ilayka awahina munibin laka mukhbitin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Wa nas'aluka kama jama'tana fi hadha al-makan an tajma'ana fil firdaus al-a'la ma'a sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakr wa Umar. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.